Hello, mambo vipi mtazamaji wa Moli Online TV, karibu tena kwenye countdown ya kijanja ya 10 over 10. Leo kwenye 10 over 10 nimekuletea orodha ya wasanii 10 wenye tuzo nyingi zaidi Afrika, na hii inategemeana na awards ambazo wamewahi kuzichukua kimataifa au Afrika kama vile Grammy, BET, Afrima au tuzo zingine kwenye nchi zao. Let's go. Namba 10, Diamondplatnumz ni Mtanzania huyu, amezaliwa mwaka 1989, umri wake ni miaka 36, anamiliki takribani tuzo 100.
Ona salinifunza mapenzi kwa siyajui kamwa, si akanidekeza kishenzi kwa nyimbo nzuri, sidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akalishusha thamani penzi nalompenda kisa si
Huyu ndio king wa Bongo Flava, ana awards nyingi kutoka Afrima, BET na MTV pamoja na tuzo nyingi kutokea Tanzania. Namba 9, Davido ni Mnigeria huyu, amezaliwa mwaka 1992, umri wake mpaka sasa ni miaka 33, anamiliki takribani tuzo 150 na zaidi.
She no want designer, she no want the Ferrari. She said I'm my love, oh, she belong to me, and I belong to her. Oh baby, she go kill somebody. They say love is blind, but I dey see for your eyes, oh, yeah, for your eyes.
Wengine wanamuita Obio. Ni mmoja ya wasanii wenye awards nyingi za Afrobeats kama BET na MTV pamoja na tuzo nyingi kutokea nchini Nigeria. Namba 8, Burna Boy ni Mnigeria huyu, amezaliwa mwaka 1991, umri wake ni miaka 34, ana takribani tuzo 100.
Nothing for you. I for do anything you want me to do. Timpani get you at you. On my white dog, but you say I did nothing for you. I for do anything you want me to do. Maybe another time, maybe another life.
Nigeria huyu ni African Giant, Grammy winner na awards nyingi za BET, MTV, Afrima pamoja na tuzo nyingi zinazotolewa nchini Nigeria. Namba 7 ni Sarkodie. Huyu ni raia wa nchini Ghana, amezaliwa mwaka 1988, umri wake mpaka sasa ni miaka 37.
I said, how I they do this for long? 10 years, and you can't be me. Everyone else is just coming along. They come in, man, I come on, you're free. They walk up from home and to the talk. I be the definition of a G. What can I say? If you come on the plot, who feel it? It's just come to me. I go be handle it easily. I go just hand over peacefully. What problem was in the Jimmy?
Huyu ni Rap King wa Afrika, ana zaidi ya tuzo 120 kama vile BET Hip Hop na tuzo nyingine za Ghana. Namba 6, 2 Baba, wanamuita Two Face Idibia, aliimba ile nyimbo You Are My African Queen. Okay, nilikuwa na testi kidogo kuimba. Okay, huyu ni raia wa Nigeria, amezaliwa mwaka 1975, umri wake ni miaka 50 mpaka sasa na anamiliki tuzo takribani 100 na zaidi.
Just like the sun lights up the earth, you light up my life. And the only one I ever see with a smile so bright. Hey, and just yesterday, you came around my way. You changed my whole scenery.
Legend wa Niger, veterani mwenye awards nyingi za MTV, Mobo, MTV Ema na tuzo nyingi huko Nigeria. Namba 5 anaitwa Shatta Wale, ni raia wa nchini Ghana huyu. Amezaliwa mwaka 1984, ana umri wa karibia miaka 41 hivi.
Get it from the power setting at the socket. I say, shot a secure the wallet. Never come bully, got the lyrics on the tablet. The game on the pussy, them I been a miss target. Tell the hater them we are the
Anamiliki tuzo 100 na zaidi. Huyo ni Dance Hall Boss, zaidi ya tuzo 100 kama BET, MTV, Ema na tuzo za kawaida za nchini Ghana. Namba 4 anaitwa Stonebwoy, raia wa nchini Ghana huyu. Amezaliwa mwaka 1988, umri wake ni miaka 37 mpaka sasa. Anamiliki tuzo takribani 140.
Therapy. I love you when you're
Ni mwimbaji wa reggae huyu. Stonebwoy, Dance Hall ni king na ana awards nyingi za BET, MTV pamoja na Afrima. Namba tatu anaitwa Angelique Kidjo. Huyu ni raia wa Benin. Amezaliwa mwaka 1960, ana umri wa miaka 65 mpaka sasa. Anamiliki tuzo takribani 140 na zaidi. Angelique Kidjo ni queen wa world music, zaidi ya tuzo 140 kama Grammy na BET na tuzo nyingi za legend ambao amezipata kupitia aina yake ya muziki wa Afrobeats. Namba mbili ni Wizkid, Nigeria. Huyu amezaliwa mwaka 1990, bado kijana mdogo, ana umri wa miaka 35 hivi. Anamiliki tuzo zaidi ya 170.
Yeah, man. Are you with me today? Let's go. Everybody go. They know my story. From old dog studio. I be hustle to work. Hey, bí ojú ẹlẹ́gbà wo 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 bí I see. From old dog studio. We been hustle to work. Hey, bí ojú ẹlẹ́gbà wo wo wo. My people dey there. My people.
Wanamuita Starboy, zaidi ya tuzo 170 kama Grammy, BET, MTV na Afrima. Pia ana tuzo nyingi ambazo ameweza kuzipata pale nchini Nigeria. Namba moja. Yap, mtazamaji wa Moli Online TV, kabla sijapiga namba moja, ningekuomba ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kupata notification. Okay, namba moja sitomtaja, ningetamani wewe umtaje. Ni nani unahisi mwenye tuzo nyingi kwenye listi hii hayupo? Hii ni Moli Online TV na hii ndiyo 10 over 10 countdown kali kabisa kutoka Bongo. See you next countdown. Ciao.